Mkutano huu unahudhuriwa na wadau mbalimbali kutoka sekta ya umma na sekta binafsi. Tunao ushiriki wa sekta binafsi kupitia jumuiya na mashirikisho ya wafanyabiashara na wazalishaji, wawekezaji, wamiliki wa viwanda, wajasiriamali, ofisi za mawakili na washauri. Aidha, tunao ushiriki wa taasisi mbalimbali za serikali ikiwemo wizara, taasisi wezeshi katika biashara, mamlaka za udhibiti, mashirika ya umma pamoja na taasisi zilizopo chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara. Ushiriki huu mpana utasaidia mkutano huu kutoka na maazimio muhimu yenye lengo la kuhakikisha BRELA inatoa huduma bora zaidi. Kimsingi, jukumu letu kubwa ni pamoja na watumishi wenzangu ni kuchukua maoni ya wadau na kuhakikisha yanafanyiwa kazi na wadau kupatiwa mrejesho wa masuala yaliyojadiliwa. Kwa namna ya kipekee kabisa, naomba kuwajulisha mkutano huu utakuwa wa kila mwaka na ushirikishwaji utazidi kuwa mpana zaidi.
Sehemu ya pili, ninatamani kusema ahadi yetu kama bodi, kwa sababu sisi ni bodi ya ushauri, tunamshauri waziri, lakini vile vile tunawashauri na kuwaelekeza management na wafanyakazi wa BRELA ili kuweza kuhakikisha kwamba kweli BRELA inafanya kazi kwa kushirikiana na wadau wetu, lakini vile vile kwa kuwawezesha wafanyabiashara. Sasa toka asubuhi tumesikia mada mbalimbali hapa, na tunafahamu sisi kama BRELA tunahitaji kuboresha zaidi mifumo yetu kama ambavyo tumesikia kuna mfumo wa ORS ambao tumekuwa tukiutumia, online registration system, na tumekuwa tukijaribu pia kuiunganisha mifumo na taasisi nyingine kama TRA tulisikia asubuhi pamoja na NIDA. Kwa hiyo sisi kama bodi tutaendelea kuiangalia BRELA na kuisimamia ili iweze kuleta urahisi zaidi kwenu ninyi wafanyabiashara, lakini vile vile na wadau wote ambao mnatumia mifumo yetu. Na vile vile tumesikia kuwa kidijitali na kidijiti zaidi. Kwa hiyo tutaendelea kufanya uangalizi ili kuweza kuisaidia BRELA ifanye vizuri zaidi kwa upande wa mifumo.
Baada ya kuongea nanyi kwa muda mrefu, naomba sasa niwakumbushe ndugu zangu na kuwasisitiza umuhimu wa kutoa maoni na mapendekezo yenu katika kuifanya BRELA iboreshe utoaji wa huduma zake na kufikia matarajio yenu. BRELA haikuanzishwa kwa sababu ya serikali. BRELA ilianzishwa kwa ajili yenu. Toeni maoni ili tuweze kuwahudumia ipasavyo, ili tuweze kufikia malengo ya kuanzishwa kwa taasisi hii. Itumieni fursa hii muhimu tulionayo kwa sasa ya ushirikiano uliopo kati ya sekta binafsi na serikali kujenga nyumba yetu moja ambayo ni Tanzania yenye mazingira mazuri ya biashara na uwekezaji. Juzi tukiwa tumeambatana na wafanyabiashara kadhaa kwenye ziara ya Mheshimiwa Rais pale Lusaka, Zambia, niliwaambia wafanyabiashara wenzangu, muda wa kutajirika ni sasa. Usipoweza sasa, hutotajirika tena ndani ya taifa hili. Mheshimiwa Rais yuko tayari kutuwezesha sisi wafanyabiashara tufanye vema zaidi. Haikuwahi kutokea huko nyuma. Tunapoandaa safari za Mheshimiwa Rais, jambo la kwanza analouliza, tuna wafanyabiashara wangapi tunaambatana nao wakatafute fursa za kibiashara kule tuendao. Huyo ndio Daktari Samia Suluhu Hassan.
BRELA.